Warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma ambaye yeye siyo mwingine ila yeye ni Mtume Muhammadin. Mada yangu ya muda huu nitazungumzia kuhusu sabra. Sabra, Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Allah anasema wal asr, by time, na hapa kwa al-asr, innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yupo kwenye hasara, kila mwanadamu yupo kwenye hasara, kila mwanadamu yupo kwenye hasara. Allah anasemaje kwa kumalizia katika sura hiyo? Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr, isipokuwa illa wale ambao walioamini na wakatenda vitendo vilivyo vizuri na wakahusiana kushikamana na haki na wakahusiana kuwa na subra. Ma alhaqi ni nini haki? Ma alsabra na ni nini subra? Ndugu zangu,
Swala nabii.
tusalie Mtume, tusalie Mtume. Ma alhaqi ni nini haki? Haki ni dini ya Allah, dini ambayo Allah aliyompa nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun. Au katika aya nyingine Allah anasema wakafa billahi shahida. Allah anasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye arsala rasulahu, aliyemtuma mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Aliyemtuma Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam na hii dini ya haki, lengo na makusudio liudhhirahu ala dini kulli, ili idhihirike, iwe juu ya dini zote, dini ya Uislamu, dini ya haki, Uislamu. Ndugu zangu, ndugu zangu, yeyote atakayefuata dini, yeyote, narudia tena, yeyote atakayefuata dini ambayo dini hiyo ni kinyume na Uislamu, basi dini ya mtu huyo haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haitakubaliwa mbele ya Allah. Wapi? Siku ya Kiyama. Sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, dini ya haki, haki ni dini ya nani? Haki ni dini ya nani? Hata Nuru pia ni dini, na nuru ni dini ya haki ambayo ndiyo dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki ambayo ndiyo dini yenye nuru kuliko dini zote, ndugu zangu. Na ni nini subra? Ma subra ni nini subra, ndugu zangu? Subra, subra, subra. Hata Mtume alikuwa na subra. Neno la mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akipewa kazi, maana Mtume alipewa utume kwanza ndo akapewa kazi ya kufanya. Alipewa utume ni pale alipoambiwa na malaika Jibrili, iqra, ikapa chini inshallah. Alipoambiwa na malaika Jibrili iqra, na malaika Jibril aliambiwa Mtume iqra, soma. Hapo ndo alipopewa utume. Mpaka Mtume baada ya malaika Jibril kumaliza mambo yake kumsomesha Mtume, Mtume akakimbia akarudi nyumbani kwake, akamwambia mke wake ya kwamba nifunike shuka, nasikia baridi, na kuna jaribio Bibi Khadija alilifanya, lakini sitoenda huko inshallah. Sasa Mtume alikimbilia akaenda akalala. Alimwogopa malaika Jibril. Alimwambia mke wake, kuna lijitu limenijia, jitu la ajabu ambalo sijawahi kuliona, sijawahi kuliona tangu nizaliwe, ndo nimeliona leo katika Jabal Hira. Baadaye ya Mtume kujifunika mashuka maguo mengi, malaika akamshukia akamwambia, ya ayuhal mudathiru, ewe uliojifunika manguo. Akamwambia qum faanziru wa rabbaka fakabbaru wa thiyabaka fatahiru wa rujza fahjur wala tamannun.
Tamnun
Akamwambia tena, ndio neno la mwisho alikumwambia. Alimwambiaje? Wali rabbika
fasbir.
fasbir, na kwa Mola wako uwe ni mwenye kusubiri. Ndio neno la mwisho kuambiwa. Kwa nini Allah alimtuma malaika Jibril akamwambia Mtume kwamba neno la mwisho liwe wali rabbika fasbir? Kwa nini wali rabbika fasbir hii? Kwa sababu Allah alijua kabla. Maana Allah kabla wewe hujafanya kitu fulani, yeye Allah kishajua kwamba wewe utafanya kitu fulani au hautofanya. Umetia nia tu lakini hautofanya. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo yule Allah subhanahu wa ta'ala aligundua kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaanza kuwafikishia, kabla hajaanza sasa kutoka nje kuwafikishia umma, Allah alijua. Kwa hiyo Mtume akaambiwa uwe na subra. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na subra. Kuna mitihani mingi ilimtokea Mtume Muhammad, mitihani mingi tena mingi kweli kweli. Katika mwaka wa 10 wa Kiislam, Mtume alifiwa na mke wake Bibi Khadija na baba yake mdogo ambaye anaitwa nani? Abu Talib. Zangu katika imani, alifiwa na mke wake na baba yake mdogo Abu Talib. Hawa watu wawili ndio watu ambao Wakimtetea Mtume Muhammadi. Mtume Muhammadi walikuwa wakimtetea Bibi Khadija na baba yake mdogo. Baba yake mdogo alikuwa hadi akimwambia, bwana, sisi tupe mtoto wako huyo Muhammad, alafu si tukupe mtoto wetu. Abu Talib akafikiria akaambia, nyie wajinga kweli. Yaani nyie mchukue mwanangu huyu mwenda mkamuue huko, afu mimi nimchukue mwanenu. Mimi amu mchukui hapa. Alikuwa ashajua lengo kumlinda mwanae Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume alipoona hawa watu wawili wamefariki sasa, Mtume alihuzunika kweli. Mtume akasema sasa inabidi mimi niende Taif katika mwaka wa 10 huo huo. Mtume akasema make mwaka hadi mwaka huo Mtume aliuita amul huzn, mwaka wa huzni. Mtume alihuzunika kweli. Kwa hiyo Mtume Muhammad akafanya hijra kwenda Taif ili kupunguza mawazo, pia kufikisha dawa. Lakini angalia mtihani uliomtokea, mtihani juu ya mtihani. Baadaye mwisho, baada ya kuelezea mtihani huo, nitakuulizeni nyinyi, huo mtihani nyinyi mnauweza? Namalizia kisa inshallah. Sasa Mtume akaenda Taif. Kaenda Taifu, kule Taifu mtihani. Wazee pale Taifu wakakusanya vijana wao, wakakusanya na watoto wadogo wenye umri wa miaka 7, 8, 6 kwenda juu, wakakusanya pale. Sasa sema mkimuona Muhammadi, mamake Mtume alienda na masahaba wake pia Zaid bin Arsi, kiona tu hapo, mkiwaona tu goteni mawe, wapigeni mawe. Kwa hiyo wale watoto wakasema sawa. Kwa hiyo Mtume alipopita tu wakati anawalingania, basi wakakamata mawe wale watoto, na mule ndani kulikuwa kuna vijana, na mule ndani kulikuwa kuna wazee wazee kidogo kidogo, wachache kweli. Wakaogota mawe wakampiga nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume. Lakini nyuma ya Mtume Muhammad kulikuwa kuna sahaba. Yule sahaba anaitwa Zaid bin Ars. Zaid bin Ars yeye alikuwa anajitahidi yale mawe yasimpate Mtume, yampate yeye. Sasa wewe unaweza hiyo? Ndio kwanza utakimbia. Akwambia mbona jamaa mnapigwa mawe? Mwendo kwanza unakatiza mbio. Aupo? Fanya mchezo nini? Zaid bin Ars akasema bora haya mawe yanipate mimi kuliko kumpata Mtume. Lakini wale watoto walikuwa wakipiga piga arusha kwa Mtume. Lakini sahaba alikuwa anajitahidi kweli Zaid bin Arsi ili mawe asimpate Mtume. Lakini wale watoto walimpiga Mtume Muhammad. Allah alivyoona kwamba mtume wake anapigwa, Allah akakasirika, akamtuma malaika Jibril. Ya malaika, nenda fasta kwa mtume wangu, kamwambie aombe chochote kwa wale waliompiga mawe, tuadhibu au tusambaratishe ule mji. Au kama vipi, malaika Jibril, amrisha majabali yaende kuwaponda ponda. Kamwambie mtume wangu achague kati ya hilo. Malaika kashuka kaenda kwa mtume, akaenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulallah, Allah amenituma, Allah amenituma, omba chochote kuhusu wale waliokupiga mawe. Mimi niamrishe majabali ya waponde ponde au Muhammad, wewe huwezi kujibu, huwezi kufanyaje? Mtume akasema hivi, Mtume Muhammad akasema la, ungekataa. Mtume akasema la, hapana, haiwezekani, usiwaadhibu. Katika migongo ya wale walionipiga mawe watatokea watu ambao watapigania dini ya Uislamu, watalingania dini ya Uislamu na wala hawataogopa lawama za wenye kuwalaumu. Mtume alivyokuwa na subra, wewe subra hiyo nayo. Na kwanza kusema ya Rabbi, ya Rabbi, wamenipiga mawe mimi. Waadhibu wote, wapige, waue wote. Bwana, si binadamu hatuna subra, lakini mtume alikuwa na nini? Mtume alikuwa ni binadamu, lakini sio binadamu wa kawaida. Sallu ala nabi. Wabillahi tawfiq, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masheikh, sema la ilaha illallah. Semeni la ilaha illallah. Mashekhe, alichoongea huyu kijana hii leo tunasema kama rasharasha. Tumekusudia insha Allah siku ya kesho tufanye mhadhara mkubwa, na mhadhara huu insha Allah tunakusudia wakazi wa viunga hivi vyote waweze kupata neno la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Maana yake sisi hapa ni watu wachache, tunahitaji dawa iwafikie watu wengi na wengi zaidi. Insha Allah tutakuwepo kesho katika viwanja gani shekhe? Msikiti gani? Chingungu kule inshallah tutakuwepo inshallah. Una mwanao, una ndugu yako, mbebe, njoeni inshallah katika viwanja vile, ili mradi muweze kupata maneno ya la ilaha illallah.